ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Kutaka kuhukumiana kwa ambacho hakukiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ina hali tatu. Iradatu tahakum ila ghairi ma anzala Allah laha ahwalun thalatha. Hili jambo lina hali tatu, yani kuhukumu kwa hukumu ambayo si ya Allah wala si ya mtume kuna hali ngapi? Hali tatu. Alhalatu alula an yatruka at-tahakum ila shar'i Allah ma'a tarki al-iltizami bi shar'i Allah, yani akaacha kuhukumiwa kwa sheria ya Allah pamoja na pia kuacha kulazimiana na sheria ya Allah. Yani vipi? An ya'taqida anna shar'a Allah qad la yu'tihi haqqah, mtu akaitakidi kwamba labda hii sheria yaweza isinipe haki yangu. Yani mtu akawa na itikadi hiyo, kama ambavyo yaonekana kwenye masala ya mirathi. Baadhi ya wanawake wenye nyoyo ambazo nyoyo chafu, waona itakuwaje ndugu yangu apate mara mbili yangu. Waona hii sheria Allah haijanipa haki yangu, waliyadhu billah. Akaenda mahakama ambazo si za Kiislamu ili apate sawa sawa. Hii ni kufrun akbar, hii ni kufrun akbar. Kwa hiyo kuacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akaenda kuhukumiwa kwa sheria ambayo si ya Allah, akiona kwamba hii sheria ya Allah haimpi haki yake, basi huyu ni kufuru kufrun akbar. Na tuzungumzia hali ya mtu, hatuzungumzii mtu muayyan. Haina maana wamjua mtu aliyefanya hivyo ukasema nkafiri, la, tuzungumzia hukumu. Tayib, hali ya pili, an yatruka at-tahakum ila shar'i Allah ma'a al-iltizami bi shar'i Allah. Tofauti na ule wa kwanza, yule taraka tahakum ma'a tarki al-iltizam, huyu ameacha kuhukumiwa kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yajua bado amelazimiana kwenye moyo wake na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambaye yule mtu yataka kumdhulumu mwenzake, ajua akienda kwenye sheria za Allah subhanahu wa ta'ala dhulma haitasimama, itahukumiwa kwa uadilifu. Lakini huku kwengine aweza kuhongana, akahonga mtu, mwisho akapata ile anachokitaka, na yajua wazi si haki yake, lakini yajua kwamba usahihi ni kuhukumiana kwa sheria nini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ametaka kufanya dhulma tu. Huyu hukmuhu ka hukmi ghairihi min al-usat, huu ni asi fasiq, huu si kafir, huu ni fasiq. Amehukumu kwa sheria ambayo si ya Allah, lakini amelazimiana na sheria ya Allah tu, ametaka kufanya vile kwa ajili ya kumdhulumu mwingine. Kwa hiyo huu ni fasiq wala si kafir, huu la yakfur. Hali ya tatu, halatul muttar. Halatu al-muttar, yani mtu awe ameenda kwenye sheria ambayo si ya Allah kwa hali ya ittirar, yani amefika hali hana budi, ni muttar. Mfano kama yaishu fi dari al-kufr, kama mtu anaishi kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, si nchi ya Kiislamu, na mtu amekufanyia kitu, huna budi paka uende wapi ukamshtaki? Huko huko kwenye mahakama ambazo si za Kiislamu. Huna pengine pa kwenda, huna budi isipokuwa uende kule. Kwa hiyo huyu wa hali hii akiwa mtu hana budi, ni mutar, yuishi kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu na imebidi kwenda kuhukumu kwa sheria ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa shurutisha ili aende kule sharti ngapi? Sharti tatu. Sio kujiendea tu, sharti ngapi? Tatu. Sharti ya kwanza, an yatahaqqaqa ad-darar alayhi, iwe kutahakikika madhara, kutahakikika madhara, Yani sio tu wampeleka mtu tu, hakuna ittirar ya aina yoyote. Tumeamua tu, wewe wajua mimi nani, yani wataka kumuonesha tu kwamba wewe nani, wajuana na watu, wajuana na wakubwa, uende tu kule uhongane, nataka munitilie ndani ule wiki moja tu, hivyo tu, ili watu wakujue wewe ni nani. Hii ni katika maasi, ni madhambi. Lazima sharti ya kwanza yatahaqqaqa ad-darar alayhi, iwe kweli kwamba asipoenda kule kuna madhara ambayo yatamsibu, hakuna budi aende kule akashtaki. Hili ni sharti ya kwanza. Na sharti ya pili, an yakuna huwa mutarra, iwe ni mutar, amekosa pa kwenda kwengine, yani iwe ametafuta pa kwenda kwengine, ametafuta sulhu za aina nyingine, haiwezekani, ni lazima afike kwenye hizo hukumu ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, an ya'khudha ma a'tathu ash-sharia fahasb, akienda kule achukue kile ambacho ni haki yake tu, hata kama ile hukumu itampatia na zaidi. Wazi? Yani mathalan mtu ana shida za kiwanja na mwenzake, na yeye wajua kiwanja changu ni hapa paka hapa na cha yule ni hapa paka hapa, lakini alipoenda kwenye ile hukumu ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala, mathalan wale wakampatia zaidi, wakamkatia na ya yule mwenzake, labda wao waona kumtia adabu yule, ukampokonya yote ukapewa wewe, wafaa uchukue ile ile yako, usizidishe katika ile ya mwenzako, ili wafaa umwachie. Ama mali mtu wamepelekana kesini mathalan, pesa kadha za mirathi mfano, wale wakakupatia zaidi na wajua si haki yako, wafaa uchukue ile ambayo imekuhukumia sheria kwamba ni nini, ni haki yako, usichukue zaidi. Kwa hizi ni hali tatu kwenye kuhukumiana kwa sheria ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio kwamba kila anayehukumu kwa sheria ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala yuwa kufuru.